Na mtazamaji wa Sumbawanga TV, leo nataka niingie mtaani niongee na wadau wana mitazamo gani juu ya wasanii wa sasa hivi kulingana na nyimbo na video wanazozitoa. Hasa tukiangalia toka zamani tunasema kwamba wasanii ni kioo cha jamii, lakini sasa kwa wasanii wa sasa hizi hali ikoje? Twende zetu. Sister, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Judy Materu.
Okay.
Wapo baadhi ya wasanii wanatoa nyimbo ambazo zinakuwa zina mafunzo, ila baadhi wao wanatoa nyimbo ambazo zinakuwa sio utamaduni wa Tanzania, zinakuwa zinaenda kinyume na maadili.
Kivipi yani?
Kwa mfano, unakuta msanii anatoa nyimbo ambazo hazina ujumbe wowote ambao unaweza kufika katika jamii.
Kwa mtazamo wangu naweza nikakaa katikati, kwa sababu wanaleta picha mbaya kwa sababu wanaenda kinyume na maadili yetu, lakini kwa picha nyingine ni kwamba wanaonyesha utafutaji, yani hawataki kukaa kwenye soko tu hapa Tanzania au kwenye utamaduni wa Tanzania, wanatafuta na masoko ya nje ya nchi. Ndio maana saa nyingine video zao kwa hapa Tanzania tunaona kama hazileti picha nzuri, yani hazilingani na mazingira, lakini kumbe zile video wanakuwa hawajatulenga sisi, wamelenga watu wengine. Ila kwa Tanzania hawafanyi vizuri, wanachotakiwa wafanye ili wawe kioo cha jamii kizuri, inatakiwa wakazanie kuitangaza tamaduni zetu, sio kutangaza tamaduni nyingine.
Blaza, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Michael Godfrey Kansapa.
Okay.
Kwanza kwa definition ya kioo cha jamii kwa wasanii wetu kwa saizi naweza nikawaweka katika sehemu mbili. Kwa maana ya kwanza, msanii naweza nikamweka kama ni kioo cha jamii kwa maendeleo. Kwa maendeleo wasanii wetu kwa saizi wanatuinspire vijana kwenye kutafuta hela, kwenye kutafuta maisha. Lakini kwa upande wa maadili kidogo ndio inakuwa shida. Kwa hiyo msanii naweza nikamcategorize kwamba ni kioo cha jamii kwenye maendeleo, lakini kwenye maadili kidogo wanatuangusha.
Kivipi wanatuangusha kivipi kimaadili?
Kwa mfano kuna mavazi ya watoto wa kike. Yaani kwa tamaduni zetu za Kiafrika kumuona mtoto wa kike amevaa nguo fulani hivi za bichi, yani kwa tamaduni zetu haipo sahihi. Lakini kwa sababu wasanii wetu wanatafuta soko pia kwenye nchi za kimataifa huko, wanatafuta soko wajulikane. Kwa hiyo wanajitahidi kuadapt yale hayo maadili ya nje ili waweze kupata soko huko nje. Lakini kwa maadili Tanzania tunashusha, tunapoteza ile asili yetu kwamba mavazi yetu labda vitenge nini tushapoteza kwa sababu ya hivyo.
Okay, sasa wewe unawashauri wafanye nini ili warudi katika maadili yetu?
Cha kufanya yani ni kwamba walichotuzidi wenzetu ni kwamba wenyewe wameikuza tamaduni zao, ndio maana sisi tunajaribu kuiga tamaduni zao. Cha muhimu wenyewe wanachotakiwa kufanya ni kwamba wanatakiwa wafanye tamaduni zetu, asili yetu tuitangaze. Yani tuje kuona mzungu anaiga tamaduni zetu. Kuna baadhi unaona wazungu wanavaa nguo za Kimasai. Sasa kile kitu tunatakiwa tukifanye, wenyewe ndo adapti tamaduni zetu, sio sisi tu adapti tamaduni zao hivyo.
Okay, nashukuru sana boss.
Shukrani.